Siku nyingine tena, basi ni siku ya shukrani, kwa sababu kila siku mpya ni kama unapewa nafasi ya kufanya vitu vingi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nafurahi sana kwa hilo kukutana na nyie tena kwa siku hii ya leo. Sasa mezani hapa nimewaletea vitu vitatu ambavyo hutakiwi kukosa kwenye familia yako. Kama wewe una familia, hutakiwi kukosa hivi vitu. Kama ni mwanaume, baba, mama, watoto wote, sijui dada, sijui kaka, wote uko nao hapa nyumbani, hutakiwi kukosa mtoto, sijui, hutakiwi kukosa hivi vitu. Na vitu vyenyewe ni hivi: mafuta mzaituni, olive oil. Sasa kwenye upande wa kwenda kutafuta, kwa mfano ukienda supermarket ama ukienda kwenye maduka yale ya dawa za asili, unaweza ukaenda kuambia kwamba nahitaji olive oil ama mafuta mzaituni, wakakupa kupitia chupa yoyote ile. Cha msingi tu yawe olive oil, unaweza kupa chupa yote kwa sababu mafuta kila mtu anatengeneza na anaweka brand yake, yani anaweka kopo analojisikia yeye. Kwa hiyo usije ukasema mbona halifanani na hili, hapana. Cha msingi yawe mafuta mzaituni, na kama hivyo unaona olive oil, lakini kuwe kuna binzali manjano ama turmeric kwa jina lingine, jina la kigeni, alafu kuna asali. Hakikisha unapata hivi vitu vyote ambavyo ni halisi, yani usije ukachukua vitu ambavyo sio halisi. Hakikisha unapata vitu ambavyo ni kweli, yani una uhakika navyo, ama mazingira unaenda kununua kweli ya kuulizishe kwamba hivi vitu siwezi kuuziwa vitu ambavyo sio sawa. Baada ya kuvipata hivi vitu sasa naanza kueleza kimoja baada ya kingine kinatumikaje hapo nyumbani kwako, hata kama unacho ulikuwa hujui namna ya kutumia, na kwenda kukueleza namna ya kutumia hivi vitu kwa dharura. Sasa nitaanza na haya mafuta ya mzaituni. Kwanza haya mafuta ya mzaituni ni mazuri sana, yanatibu ulimwengu wa mwili, lakini pia kuna ulimwengu wa kiroho, yanatibu vizuri sana. Haya mafuta yana kazi nyingi sana, lakini nitakupa tu vile vitu, nitakuja kueleza siku nyingine kwa undani zaidi, lakini nitakupa tu vile vitu vya juu juu, yani vya dharura namaanisha. Kwa hiyo kama itatokea labda usiku umepata mtoto, mtu mzima yote likapata, yani kuna ile, unajua kuna zile homa za usiku, yani mtoto ama anakuwa labda analia tu, ama wakati mwingine unamuona yani kuna namna fulani mpaka yani wewe mwenyewe huelewi kwamba huyu mtoto inakuwaje, hata hapa hospitalini nitaweza kumfikisha kweli hivi na hivi, yani kuna ile unapata hadi ule mshtuko. Sasa usipate huo mshtuko. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, chukua haya mafuta. Ukishachukua haya mafuta, mpake huyo mgonjwa ambaye unaona kabisa kwamba kachangamka. Kama utaweza kuwa na mafuta ya kitunguu saumu pia ukawa nayo ndani vizuri, unaweza ukachanganya kiasi ukampaka huyo mgonjwa wako mwili mzima. Hata kama ni mtoto pia unaweza ukampaka mwili mzima, huku ukijiandaa sasa, kama ni kuelekea unataka kwenda hospitalini ama kwenda wapi, huwa inasaidia sana. Tena anaweza akabadilika hata ndani ya dakika 5 akawa mzima kabisa. Lakini kama mtu ameanza kuumwa tumbo ghafla, limeanza kumnyonga ghafla, unaweza ukachukua mafuta pia ukampaka hilo sehemu ya tumbo kama una massage, hata kichwa pia yanasaidia sana. Anaweza ukatumia pia kumpaka hiyo sehemu ya kichwa. Kwa hiyo nimezungumzia kama dharura, lakini kwa yule mtu ambaye pia haelewi, yani inafikia hatua kama ni usiku ukifika anakuwa hapati usingizi vizuri, anajigeuza geuza, oga maji mengi, paka haya mafuta, utaona kabisa unapata usingizi wako mzuri. Nimezungumzia kwenye dharura, nimesema yana kazi nyingi sana, nitaelezea wakati mwingine. Kuna huyu mwamba ambaye ni binzali ama turmeric kwa jina lingine, mmekuwa mkiona ikitumika kwenye vipodozi mbalimbali. Hata mimi pia nimeshaifundishia sana hii kwenye vipodozi mbalimbali. Hii sasa ina maajabu makubwa sana. Ikitokea umepata kidonda cha ghafla, yani umejikata na kisu ama mtoto kajikata na kisu ama mtu yoyote, ama unaweza ukapata tu labda kuna watu wengine unakuta tu labda wanagombana mara ghafla wamekatana hata na kisu. Hii ni nzuri sana. Mimina, changanya na chumvi, mwagia kwenye lile jeraha. Yani atapona haraka sana. Yani atapona haraka sana huyo mtu ambaye amejeruhiwa ama umejichoma sehemu ama umefanya nini, unapona haraka sana. Tena kwenye haya majeraha madogo ni siku, ndani ya siku 2-3 tayari mtu kwanza unapommiminia tu pale, kuna namna fulani atajisikia sikia ile mihemko, lakini utaanza kumuona tu baada ya masaa kadhaa ameshaanza kuchangamka. Lakini kama ni ile jeraha kubwa sana, unaweza ukatumia kwa sababu inasaidia pia kukata ile damu. Inakata ile damu, ikishakata ile damu kwa hiyo unaweza kumpeleka pia hospitalini kama jeraha ni kubwa sana, lakini ni nzuri sana, inakata damu na inaponyesha vidonda haraka sana, inaponyesha vidonda. Hata kama kuna vidonda fulani ambavyo vinakuaga vidonda Wanasema vidonda nini hivi? Vidonda ndugu, sijui ndo ndugu ya, ni vidonda ndugu ya vile ambavyo vinakuwa vinasumbua haviponi. Unaweza kusafisha vizuri ukachanganya na chumvi ukawa unanyunyuzia kwenye hicho kidonda, kwa hiyo na chenyewe kitawahi kupona haraka sana. Na kama ni majeraha yale madogo tu, hii tu inatosha, sio lazima hata uende hospitalini. Kwa hiyo kama mtoto ama mtu yote amejikata jeraha ambalo tu ni dogo, ambalo unaona tu kwamba linaweza kupona, anaweza akatumia tu hiyo, ananyunyuzia hapo. Ni siku moja tu anaweza akanyunyuzia, akishanyunyuzia tu hivyo basi kesho utamuona tu, wala ana muda, baada ya siku 3 chungulia kidonda chake utakuta tayari kimeshapona. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa sababu mnajua kabisa watoto michezo, we mwenyewe unaweza hapo jikoni ukawa unakata kisu ukajikata, sijui vitu kibao, unaweza ukajikwangua kwenye msumari bati. Ni nzuri sana hii. Haya, nitakuja kueleza kwenye hii asali. Sasa hii ni nzuri kama kwenye vile vidonda vya kuungua. Unaweza ukawa unapika ukaungua, ama vyovyote vile inaweza kutokea tu mtoto mara ghafla jikoni maji yamemwagikia na nini. Sasa hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana, inaponyesha haraka sana, lakini kama ni kwa jeraha kubwa ndo nimesema utatumia kama dharura, lakini utampeleka hospitali. Kama ni jeraha dogo wala hata usihangaike, wewe mpake tu relax. Kwa hiyo ukiwahi kumpaka asali utamwona anapoa kwanza, hata kama alikuwa na ile miemko anajisikia kama vile anaumia sana, ukimpaka hii yale maeneo taratibu, kama una massage usisugue hata kwa nguvu. Kama una massage ile jeraha dogo atawahi kupona. Kwa lile jeraha kubwa kabisa ambalo unajua ni ile jeraha lazima atakuja kupata nini? Kupata kovu kubwa. Kama hutaki hilo kovu litokee, hakikisha unakuwa ndani na unga wa ngano na mayai. Kwa hiyo unapasua tu, kama ni inategemeana na jeraha. Pasua yai lako moja, weka viungo hapo vya ngano, miminia na hii asali, ndo itakuwa ndo itakayofanya lile rojo. Paka eneo hilo. Ukipaka hilo eneo kwa kumuwai mgonjwa wote ambaye ameungua moto, basi atawahi yani utamwona amechangamka siku ya pili, utaona hivyo lile eneo ni kama hakupata tatizo lolote. Siku ya tatu imeshapotea kabisa. Kwa hiyo hii ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa majeraha madogo unaweza ukatumia na ukaendelea tu hapo nyumbani, lakini kama kapata jeraha kubwa sana unahisi kwamba inaweza kaleta tatizo, muwai na hii wakati unafanya process ya kwenda kule, ili ngozi yake isiharibike na asipate kovu. Kwa hiyo ni nzuri sana hii pia kwa vidonda ambavyo vimea nyumba yako, kwa sababu ni vitu vya thamani sana, vitu vya thamani sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa navyo nyumbani ili uweze kuokoa familia yako. Kama utakuwa umependezwa na ile darasa, usiache kuandika chochote hapo kwamba umejifunza, kuna kitu umejifunza, ama kama kuna kitu chochote hapo ulishakitumia kikakusaidia, usiache kuandika hapo ama kuongezea chochote ambacho wewe unakijua kuhusiana na hivi vitu nilivyoviweka hapa, basi itakuwa ni vizuri sana, ama itakuwa ni jambo la heri. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.